Ya Nairobi imeagiza kusafirishwa kwa mshukiwa Abdulrahman Imraan Juma anayetuhumiwa kwa makosa ya ulanguzi wa pesa, wizi wa mitandaoni pamoja na makosa mengine ya uvunjaji sheria. Afisi ya mwendesha mashtaka ya umma imeiomba mahakama kumhamisha raia huyo hadi nchini Marekani ili afunguliwe mashtaka. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Abdulrahman Imraan Juma, mshukiwa anayejulikana pia kwa jina Abdul na anayedaiwa kula njama na wananchi wawili wa nchi ya Nigeria, ikiwemo Hushpuppi na Kelly Chibuzo, huenda akasafirishwa hadi Marekani. Abdulrahman Imraan Juma na wenzake wanadaiwa kumtapeli mwanabiashara mmoja wa nchi ya Qatar kwa kuiga kama washauri na wafanyakazi wa benki ambao wangewezesha mkopo wa kufadhili ujenzi wa shule huko Katari. Mahakama iliamua kuwa hakuna ushahidi wowote unaoonyesha Abdul hatapata haki katika mashtaka yake na kuwa washukiwa wengine wote wako Marekani wakingoja kuhukumiwa.
Ms. Mwaniki for the state, in support of the application, relied on the order by the ODPP dated 30th November 2021, the warrant of arrest issued on 2nd December 2021, the extradition documents dated 12th May 2021, the affidavit deponed by Haldun Shobaki, employed as an assistant United States attorney to the United States of America. 3, fair trial. 4, reciprocity. 5, the legitimacy of the U.S. legal system. 6, observance of the rule of law. 7, whether the extradition proceedings are an abuse of the court procedure. An all-embracing meaning of extradition is provided in Halsbury's Laws of England, 4th edition, volume 18 at page 74, paragraph number 201. It says, extradition is the formal surrender by one country to another based on reciprocal arrangements, partly judicial and partly administrative, of an individual accused or convicted of a serious offense committed outside the territory of the extraditing country and within the jurisdiction of the requesting country.
Rhoda Muringo, Look Up TV.
That has also been captured under.